Missing. The other family from Kitende admitted that they could have buried the wrong body, despite having positively identified the same at the morgue. The two families are now blaming the mortuary authorities for the mix-up.
Siku hiyo tulienda kuchukua mwili, tulikuwa wengi wetu hatukuangalia body, hatukuona body vizuri, kwa sababu tulikuwa wengine wamechoka, wengine wana mafikira ya kuachwa na baba yao, na kwa sababu wengine hawakuona mambo kama haya.
Tulikuja hapa mochari tukaambiwa tuchukue mwili ambao sio wetu, na tukakataa kwa sababu tuliona hiyo mwili sio yetu, na tukahangaika sana moyoni, hata kila mmoja akamaka kwa moyo wake akasema sasa tutatoa mwili wetu wapi?
Mimi nasema asante kwa Mungu na asante kwa serikali kwa kunitafutia baba yangu. Nilimpoteza nikasikitika, tena nikalia sana.
Imetupatia gharama kubwa na imetupatia disturbance nyingi, na tena tuna huzuni kuona marehemu babu yetu amesumbuliwa sana, kwa sababu angesumbuliwa, sababu pale mochari kuna watu wameajiriwa na serikali na wanafanya kazi ya serikali, wanakula pesa ya serikali, na hiyo ndiyo kazi yao, kwa sababu walihitimu. Sisi mtu akipelekwa pale mochari kama maiti, ni wajibu wa wale mochari attendants kuhakikisha wamefanya kazi ambayo inastahili. Kufikia mahali ipatikane ya kwamba mwili ambao unapeanwa ama watu wanazika miili ya watu wasio wao, hiyo ni laana kubwa sana kutoka kwa Mungu.